Karibu kwenye Storm ya Clouds TV, and guess what, tunaendelea na mishe za lifestyle and fashion. Na we already know kwamba sasa hivi kitu kinachobamba Tanzania si kingine bali ni Miss Tanzania. The vibe ya Miss Tanzania iko on top, na sisi tukaona kama Storm ni lazima tumtafute mwandaaji wa Miss Tanzania, tupige naye story mbili tatu, kwa sababu kuna kuwa na maneno mengi yanaendelea mtaani, but pia usisahau kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna a lot, yes, ya saga zikija swala zima la Miss Tanzania. So sisi tukaona kwamba tumtafute Basila Mwanukuzi, CEO wa The Look, ambayo sasa hivi ndo tunajua ni mmiliki wa Miss Tanzania, na kujua what's the plan. Je, yale yalikuwa yanaendelea yataendelea vile vile, kuna changes gani? Kwa sababu all in all tunaongelea kwamba Miss Tanzania mpya. I go by the name of Lilian Masuka, you can call me Mr. Storm. Shout out to Mgombelo's brand for my beautiful dress. Okay, as I told you, in the house niko na dada Basila and nitokea 1998. Hapo katikati mambo yalikuwaje? Mishe zilikuwa zinaendaje?
Mishe zangu binafsi au mishe zipi?
Of course mishe zako binafsi tunataka kujua. Let's catch up kidogo.
Oh, wow, man. Well, mishe zangu binafsi ni nyingi. Toka 98, that's 20 years ago. Actually, it's exactly 20 years ago. A lot has happened, obviously, with binafsi. It's a long journey. Yes, mpaka kufika hapa. So if tukianza kuongea, in short, it's gonna take.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Let's talk about your experience kama Miss Tanzania, ulivyokuwa Miss Tanzania enzi zile. What was the experience like? And
Wow, kupata nafasi ya kushiriki kwanza, it was an overwhelming experience. Kama unavyojua mchakato wa kupata mshiriki unaanza kwenye vitongoji. Sisi tulianza kwenye vitongoji, kwenye wilaya hadi kushiriki na kuweza kushinda. For me it was really a journey. Na nilivyoshinda, and then you represent your country kwenye Miss World, and then your life changes thereafter. You become a completely different person kwa sababu unakuwa sasa ni popular, unakuwa maarufu, kunakuwa kuna expectations, unakuwa role model, and yes, so throughout that has been a journey.
Okay, unajua mimi sijawahi kupata nafasi kabisa ya kuuliza hili swali, na I guess watu wengi ambao nafikiri tuna perception nyingi sana tukiongelea swala zima la Miss Tanzania. Miss Tanzania ni nani haswa? Tukiongelea Miss Tanzania tunamaanisha nini?
Wow. Miss Tanzania ni kama shindano la Miss Tanzania ni fursa, ni shindano ambalo linajumuisha wasichana, mabinti wa kike wenye ndoto na wenye malengo na urembo kwa ujumla, kwa sababu kumbuka mashindano ya Miss Tanzania mshindi haishii tu kuwa mrembo basi, hapana. Mashindano ya Miss Tanzania yanabeba slogan ya Miss World ambayo ni beauty with a purpose. And that is why unaona record ya Miss Tanzania toka ilivyoanza mwaka 94, you can name them and give a list. Kila mtu ana jambo fulani analifanya na anatoa mchango wake kwa jamii, kwa sababu that is the ultimate goal. You're beautiful, yes, you become an ambassador for yourself, for the younger generation that they're watching you, people get inspired, and you become a representative of your country. You brand Tanzania, just as the name says it. When you're going to the Miss World Beauty Pageant, you're representing Tanzania. Na ndio maana kabla hujaondoka unakabidhiwa bendera na waziri husika wa Wizara ya Tamaduni, Michezo na Sanaa, wanakukabidhi kwa sababu unakuwa sasa wewe ni balozi. Na kama ambavyo iko balozi, unabeba majukumu yote ya balozi, and you become balozi from there on, your life changes. So Miss Tanzania is about beauty, is about glamour, is about grace, but also about intellect And about representation and becoming a goodwill ambassador to the youth and to your country. Yes.
Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nawaza na kufikiria sana, of which I'm so sure even the major popular mass nao wanaweza wakawa wanafikiria the same thing. Tumeona kama Tanzania kama haijafanikiwa sana kufika kwenye, ilikuwa haifanikiwi kufika kwenye zile top position. Ukiondoa Nancy Sumari 2005 ambapo alikuwa ni Miss Africa. Since then after hakujawahi kutokea. Kitu gani kinakuwepo hapo katikati?
Miss World is a complex competition. It involves nchi nyingi, nchi za dunia nzima. Kuna vitu ambavyo vinaonekana kwenye sura ya mbele na kuna vitu vingine ambavyo viko chini. Na lazima uwe engaged kuweza kuelewa kwa vizuri. Mi huwa napingana na msemo unaosema kwamba hatujafanya vizuri. When you say hatujafanya vizuri, unamaanisha nini? Kuchukua taji la Miss World? Kumbuka washiriki wanaoshiriki Miss World ni zaidi ya 100. Taji ni moja. Haiwezekani wote wakachukua ile nafasi. Na hata tukisema tuorodheshe nchi zote za duniani tuzipe zamu, unaweza kukuta ni nchi chache tu ambazo zimeweza kushika lile taji. Ni zaidi ya lile taji. Yes, tunataka Miss Tanzania siku moja arudishe taji la Miss World na inawezekana. Lakini mafanikio hayako tu kwenye taji. As I said, kuna project ya Beauty with a Purpose. Tanzania imefanya vizuri sana. Imefanya vizuri sana, tuna mifano mingi. Wakati wangu mimi nilishinda kuwa na flawless skin. There's a lot of vipengele vingi ambavyo vingine haviwi revealed. The most flawless skin ambayo wale cosmetics, wale watu wa makeup, they used to use me kama it was really overwhelming for them. Unajua kwa sababu sisi pigmentation yetu na ngozi yetu, it was really good. So there's a lot of involvement. Na sisi toka tumeanza kushiriki 1994, we have a very good record. Kwa sababu record ya Miss World ni kuweza kupeleka mshiriki katika mashindano. Unakuta nchi zingine wanaweza wakapeleka mshiriki katikati wakaacha. Lakini sisi toka tumeanza 94 mashindano yalivyoruhusiwa, hatujawahi kuacha kupeleka mshiriki. That is a bonus. Na accumulatively you gain points. Yes, 2005 our mwakilishi wetu Nancy Sumari did a good job. Alipata Miss World Africa, but it was a result of the accumulative efforts toka 94 tulivyoanza. For example, as you know, qualities zote unakuwa nazo, unaingia tu ile, there's no way wanakupa ile position. Lakini we had a good record toka 94. Lakini pia it was the first time waliweka kipengele cha representatives wa mabara. Miss World Africa, Miss World Europe, Miss World Asia, which was a very good kwa sababu ilitoa platform na opportunity kwa nchi zingine kusema kufurukuta, kwa sababu there's diverse beauty. We have to be realistic. Uzuri uko wa kila aina, tena unavyo evolve dunia, kuna wasichana weusi, kuna wasichana wa Kiarabu, kuna wasichana wa Kizungu. Kwanza Europe yenyewe imegawanyika, kuna Marekani yenyewe imegawanyika, kuna North, kuna South, tofauti. And we are all beautiful in our all different ways. There you go, you put them all in one basket and you select kwamba this is the winner. How come? Haiwezekani. Kwa hiyo at least kuvigawa sasa wa Afrika tupate mmoja, Europe apatikane mshindi, America hivyo it gave an opportunity for us na sisi hata na zile barabara zingine, as I said, ukiorodhesha nchi za washiriki walioshinda taji ni few ambao pengine repetitively. Hiyo sasa ni kwa technical part, lakini kuna part nyingine ambayo it is not even revealing. Watu wanaweza kusema labda political or whatever. Kumbuka kwamba mashindano ya dunia ni yana gharama kubwa sana sana sana. Kuna makampuni yana invest mule ndani na yale makampuni yanawakilishwa na nchi. As you see sasa hivi ninavyozungumza, toka China imeanza kuhost Miss World, they've been doing their best to make sure haiondoki pale, kwa sababu kama ukiangalia tu ni fairness, ilitakiwa irotate kwamba this time iwe huku, this time iwe huku, kwa sababu sio China peke yao ndio wanaweza wakahost, lakini they're investing. You understand? And you don't invest to get nothing. What are you getting out of it?
You understand? And whoever goes there ana nafasi ya kuwa mshindi because tunapeleka wasichana wetu wazuri, wana quality, and whoever wins is as good as can be Miss World. Kwa hiyo we need to do, sisi kama nchi pia, hii mashindano sio tu ya Basila Mwanukuzi kwa sababu ndo namiliki sasa hivi au The Look Company Limited. There's an extra kwa sababu kumbuka mshiriki akienda pale haendi kama Basila Mwanukuzi, anaenda kama Tanzania. And for all the time that you are there, mnaitana kwa nchi. Tanzania, Canada, that's how you express yourself. Kwa hiyo we need to fanya research ya ziada kwamba what is there, what is behind the carpet. Okay. Kama ni lobby basi na sisi tufanye, nchi pia itoe support. Tuseme sisi mshindi wa Miss World regardless ni Mtanzania, ni Mkenya, atakuja Tanzania na nchi tutamsupport, tutampeleka Serengeti, tutampeleka mbuga za wanyama, rais atamkaribisha Ikulu, kwa sababu it's the most prestigious event. It's glam and it's high profile. Kwa hiyo kukiwa na support ya nyuma ya backup ya nchi, I'm telling you, will do wonders.
Okay. Anyways, let's talk about a person ambao anaangalia sasa hivi TV yake anakutana naye kwenye screen. Mkurugenzi mmiliki wa The Look Company Limited. The Look wamejikita kufanya nini exactly? Yeah, like what's the core business?
Well, The Look Company Limited is a company ilianzishwa 2009 and we dealt with beauty. Mimi being mkurugenzi, and ilianzishwa kampuni and we used to do a lot of beauty and beauty therapy, beauty clinic and all that. Kwa hiyo nilivyofanya process ya kumiliki haya mashindano, tukaona tuyaendeshe kupitia kampuni hii ya The Look Company Limited of now, ambayo shughuli yake kubwa sasa hivi kuanzia sasa ni kuandaa haya mashindano ya Miss Tanzania.